Lifestyle ni vile unavyojiweka wewe, kula kwako, stress free, dhiki zako, manake kila kitu wewe mwatie Allah. Jitahidi kufanya bidii kuepukana na dhiki, lakini mwatie na Mwenyezi Mungu pia naye akusaidie na umuombe zaidi Mwenyezi Mungu. Halafu kula kwetu, twajua kula kwetu twala vipi. Deep fries zimekuwa nyingi na junky food, fast foods hizi ndio zinaleta athari katika maisha yetu.
Hizi fast foods,
Sasa imekuwa vitoweo lazima maji nyama mengi mengi, na hizi nyama zina athari. Zina athari kubwa. Nyama nyingi, mboga kidogo. Lakini kula mboga nyingi upunguze nyama. Ama kula samaki ama kuku, lakini kuku awe kienyeji.
Pia ndo hao hao.
Sasa sisi twala kuku ambao walidungwa masindano, twala mchele ambao twauona ni plastic. Sasa hii lifestyle pia inachangia early menopause. Inachangia sana. Unaona kama hivi sasa fibroids ni nyingi Utakuta mwanamke wa miaka 40 pengine tu ama 38 ana fibroids, daktari hawezi tena kumtibu mpaka atoe fibroids na kizazi.
sana,
Sasa hapo atakomaa kwa ajili ya magonjwa. Maanake akitolewa kizazi hana tena damu.
Hana tena,